Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kutumbuliwa kwa Nape na January Makamba makubwa yazidi kuibuka. Je, unaweza kufikiri hata siku moja Nape na Makamba kurudi CCM kuchukua nafasi ya uenezi na ukatibu? Ambatana nami uweze kufahamu mengi zaidi kuhusu kinachoendelea kati ya Nape pamoja na January Makamba. Wadau, Nape Makamba wameenguliwa na haya ni mjadala mkali ambao umeibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, wengi wakihoji kilichowaondoa mawaziri Nape Nnauye na January Makamba. Wachambuzi wa siasa wamesema kilichofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mabadiliko ya kawaida kwa kuwa ni suala la uwajibikaji, huku wengine wakihusisha na kauli za hivi karibuni za mmoja wa mawaziri hao. Kwa mujibu wa wachambuzi hao, Rais amefanya mabadiliko ili kuboresha na kulisuka vyema baraza la mawaziri kuleta tija kwa Watanzania. Walioondolewa na kuzua mjadala mkali ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye. Pia yuko naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Stephen Byabato, mbunge wa Bukoba mjini. Licha ya rais kutoeleza sababu za kutengua nafasi za mawaziri hao, baadhi ya watu walionyesha kufurahia kuondolewa kwa Nape, wakielezwa kuchukizwa na kauli yake ya hivi karibuni kuhusu uchaguzi walioitafsiri kukwaza ustawi wa demokrasia nchini. Nape alisema kwamba matokeo ya uchaguzi hayategemei sanduku la kura bali nani anasimamia uchaguzi na kuhesabu kura. Safari ya uwaziri wa Nape ilianza mwaka 2016 alipoteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo na kudumu kwa muda mfupi alipoondolewa Julai 22 mwaka 2017. Lakini Januari 8 mwaka 2022, Rais Samia alimrudisha Nape kwenye nafasi hiyo akiwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari hadi juzi usiku alipomtengua. Januari alipoteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi ya teknolojia mwaka 2012 na kuitumikia nafasi hiyo kwa miaka 3 hadi mwaka 2015. Mwaka 2016 aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira na kisha kumwondoa katika nafasi hiyo Julai 21 mwaka 2019. Nilikusogezea taarifa ya kwamba Julai 21 imekuwa ni msumari kwa January Makamba. Matukio ya kutumbuliwa au kufukuzwa kazi yamejirudia katika tarehe moja Julai 21, 2019, lakini pia Julai 21 mwaka 2024 na marais wawili tofauti, Rais Magufuli mwaka 2019, lakini pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2024. Septemba 2021 Rais Samia alimteua kuwa waziri wa madini na Agasti 30 mwaka 2023 akamhamisha kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki hadi juzi usiku. Tangu mwaka 2010 January ni mbunge wa Bumbuli mkoani Tanga. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kaskazini Godbless Lema alisema kuwa alitegemea viongozi hao hasa Nape kuondolewa katika nyadhifa zao kutokana na kauli zao. Alisema kauli ya Nape ya goli la mkono ni hatari kwa nchi hiyo inayozingatia misingi ya kidemokrasia na uchaguzi huru, inatoa taswira ya kuwa hakuna demokrasia imara katika nchi. Alisema demokrasia ndiyo njia pekee ya wananchi kuiondoa serikali iliyopo madarakani kama wakiona haifanyi vizuri. Hivyo kauli hiyo inavua dhana hiyo iliyojengeka katika mawazo ya wananchi. Nape ni sehemu ya baraza la mawaziri. Kutoa kauli kama ile ni hatari sana kwa demokrasia. Serikali ni lazima ijenge taswira ya nchi kutegemea uchaguzi salama na wa haki, alisema Godbless Lema. Mwanasiasa huyo pia alisema hakushangazwa kuondolewa kwa January kwa kuwa alitegemea kuona baadhi ya mawaziri wakitolewa.
Akitabiri hali hiyo pia kwa waziri mteule wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Jerry Silaa na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Mhadhiri mwandamizi chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM shule kuu ya elimu Dr. George Kahangwa alisema kilichotokea kwa viongozi hao kilitarajiwa na kuwa Nape alipaswa ajiuzulu mwenyewe kutokana na kauli aliyoitoa hivi karibuni kuhusu mshindi katika uchaguzi. Kuhusu viongozi wengine waliotenguliwa, Kahangwa alisema ni kawaida kwa kuwa kiongozi anapoona wasaidizi wake hawaendani na kasi anayoitaka anawajibika kuwaondoa na kuweka wengine. Lakini mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Anna Henga alisema alichokifanya Rais Samia ni alama ya uwajibikaji na uwajibishaji. Juzi usiku Rais Samia alifanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Mbali na mawaziri hao, Silaa ameteuliwa kushika nafasi ya Nape, huku nafasi yake ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ikichukuliwa na Deogratias Ndejembi ambaye kabla ya uteuzi alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Rais Samia pia amemteua Ridhiwani Kikwete kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye mlemavu. Na kabla ya uteuzi huo, Ridhiwani alikuwa ni naibu waziri ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora. Pia rais amemteua Balozi Mahamudi Thabiti Kombo kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kabla ya uteuzi huo alikuwa ni balozi wa Tanzania Italia. Vile vile Rais Samia amemteua Cosato David Chumi kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, akichukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nassoro Mbaruku ambaye taarifa ya Ikulu ilieleza kuwa atapangiwa kituo cha kazi kingine. Lakini saa chache kabla taarifa ya uteuzi mpya wa Rais Samia kutangazwa, ofisi ya Bunge ilitoa taarifa kuwa Balozi Mbaruku amemwandikia spika barua kuomba kujiuzulu ubunge wa kuteuliwa na rais. Rais pia ameteua Deus Sangu kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, huku akimteua Dennis Londo kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Lakini taarifa ya Ikulu pia ilieleza kuwa rais amemteua Eliakim Maswi kuwa katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, ambaye kabla ya uteuzi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma yaani PPRA, huku akimteua Mary Makondo kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma, na kabla ya uteuzi alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, anachukua nafasi ya Rehema Madenge ambaye amestaafu. Lakini pia Kiseo Nzoa aliteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro na kabla ya uteuzi alikuwa ni ofisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu, huku Musa Haji Ali akiteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi alikuwa ni afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Rais pia alimteua Ruiz Bura kuwa mkuu wa wilaya ya Chato akichukua nafasi ya Saidi Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine, huku Kemirembe Rwota akihamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Rais licha ya kufanya uteuzi mbalimbali, viongozi mbalimbali ambao tulikusogezea taarifa hapa, lakini mjadala mkubwa umegeuka kwa Nape pamoja na January Makamba. Kama tulivyoweza kupitia historia yao fupi katika uongozi, kutumbuliwa mara mbili na marais wawili tofauti, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kinazungumzwa hivi sasa kwamba kuondolewa kwao huenda wakaja kurudishwa CCM na kupewa vitengo vingine. Hapa tunazungumzia nafasi ambayo wengi wamekuwa wakizungumzia Nape na Makamba kurudi CCM kuchukua nafasi ya uenezi na ukatibu. Hii ni baada ya utenguzi katika nafasi zao za uwaziri. January Makamba na mwenzake Nape watapangiwa majukumu katika chama kutokana na uzoefu wao katika kazi hasa nyakati za uchaguzi mkuu, ikiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Nikukumbushe tu kwamba nafasi ya katibu mwenezi Chama cha Mapinduzi ambaye hadi hivi sasa yupo katika nafasi hiyo si mwingine ni Amosi Makalla ndiye ambaye anashikilia nafasi hiyo akimlisi Paul Makonda ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini wakati hayo yakiendelea, kama nilivyokuambia hapa, huenda wakarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuchukua nafasi ya katibu mwenezi, lakini pia na katibu mkuu. Ni kukumbusha tu nafasi ya katibu mkuu hivi sasa, ndugu John Mongella aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara na alichukua nafasi ya ndugu Anamringi Macha ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Lakini Amos Gabriel Makalla alichaguliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya ndugu Paul Makonda ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, Nape na January Makamba wataweza kukaa katika nafasi hizo au ni maoni tu ambayo watu wamekuwa wakiyatoa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akielezea namna ambavyo anafikiri uhuru wake wa kutoa maoni yake, anafikiri hivyo. Mengi zaidi na maoni mengi ambayo watu wamekuwa wakiyatoa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi tutakujuza hapa, lakini kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.